Je, ulisikiliza JamboKenya?
Labda ni vyombo vya habari vinaangazia sana haya mauaji ama ni kitu ambacho kimeongezeka sasa hivi katika jamii?
Aha, ningependa kuanza kwa kumsalimia msikilizaji wetu na niseme ya kwamba ukiona kifo kinatokea ni kumaanisha kuna uchungu mwingi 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 mwingi, na kila mtu ambaye ameua, kila kisa kina sababu yake tofauti. Hatuwezi kuweka kwa bracket tuseme ya kwamba hivi vyote vinatokana na sababu moja, lakini ukweli ni kwamba ni kumaanisha kuna uchungu, alafu tumekosa sasa kuvalue, yaani hatuweki thamani kwa maisha. Tunaona ya kwamba kama jambo limefanyika, badala ya kutafuta njia mbadala za kutatua ni kumaliza na kumaliza. Inamaanisha ya kwamba hatuko steady, hatuko steady, mahitaji yetu hayafanyiki, mahitaji ya watu katika Kenya hayatimizwi. Ndio maana sasa ukiwa na gaps nyingi na ukiwa na uchungu mwingi, unangojea tu kitu kidogo kije kigonge, kikigonga basi unamaliza maisha.
Kuna vile ambavyo unaweza ukagundua kwamba huyu mtu mahali penye amefika, yeye hasira yake itaishia mahali pabaya.
Unaweza gundua, lakini wakati ambapo mtu anaua, kisaikolojia sisi husema mtu huwa hapangilii ataua. Kwa kawaida mtu huwa hapangi ataua. Mtu huwa anapanga atajinyonga, kujinyonga ndio, lakini kuua wakati mwingi mtu huwa hapangi. Ni unakuwa overwhelmed, yani sababu yenyewe inakuzidi. Wakati inakuzidi unajipata umeua, na unapata ya kwamba hata wale watu ambao wameua huwa hapatwi na hiyo guilt, huwa hana ati aliua. Ni kwa sababu hasira ilikuja, kichwa kikapanda, ukafanya kitendo. Unafika mahali unasikia mtu anaanza kusema si kudhani itaenda hivyo. Yeah, kwa hivyo sio kitu ambacho kinapangiliwa. Mtu anajipata tu umegonga na umeua. Kuna jinsi mbili za kutatua. Unaweza kutatua mambo kwa njia mzuri constructively, na unaweza kutatua kwa njia mbaya destructively.
Ni baadhi ya mambo gani ambayo unaweza ukasema labda mtu anaweza akajihusisha nayo kufanya ukiona hasira zako zimeendelea kukupanda sana, umefika mahali pabaya?
Aha, kuna njia nyingi sana ya, na moja huwa tunasema kuna ile inaitwa avoidance.
Yes.
Avoidance si mzuri, yani unaamua tu hakuna kitu kimefanyika. Kuamua kitu hakijafanyika haitatatua lile shida, lakini itakupatia muda uweze kurudi nyuma kidogo na uweze kufikiria. Ile kudhamini maisha kunaisha. Unajua akinywa dawa yeye mwenyewe hadhamini maisha yake. Ndio maana utampata hata hali vizuri, havai vizuri. Kwa hivyo mtu akitumia dawa za kulevya sana, sasa maisha haina dhamani na anaweza fanya chochote ili apate hizo dawa. Lakini pia ningependa tujue ya kwamba kunywa pombe na kutumia dawa za kulevya pia inaleta ugonjwa wa akili. Kwa hivyo kuna mental disorders ambazo zinaletwa na dawa za kulevya ama pombe.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.